Ni safari ya kuelekea kanisani. Watoto pia wanajifunza neno siku ya Jumapili wakizungukia makanisa mama, wanajifunza mambo mbalimbali, sio shuleni tu, pia hata kanisani. Hili ni jopo limeambatana na wazazi wao na walezi wao hapa. Sasa nataka nipate neno moja kutoka kwa mzazi huyu hapa. Hebu tuambie ndugu yangu, wapi mnaelekea na nini lengo lenu?
Sisi tunaelekea kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kuangalia Mungu anasemaje na sisi siku hii ya leo. Lakini kikubwa zaidi tunaenda kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu ili watoto hawa wakulie malezi ya kumjua Mungu. Sio shuleni tu, hata katika neno la Mungu tunatamani watoto wamjue Mungu, kwa sababu wakimjua Mungu hawawezi wakagombana, hawawezi wakafanya mambo tofauti. Mungu ndo muweza wa mambo yote siku zote.
Okay, kuna mlezi mwingine hapa. Hebu tuambie kwa nini umeona isitoshe mkafanya ibada kanisani tu, mkafanya ibada shuleni? Kwa nini mnaenda hadi makanisa mama?
Tunaenda makanisani ili pia watoto wetu wakuwe na katika maadili yanayompasa Mungu, kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha. Sasa tunaamini hawa watoto tunaowatoa nje, kuna huduma mbalimbali ambazo watajifunza kanisani, mfano kupiga vyombo, kuimba na hata kucheza. Kwa hiyo tumeona kwamba hawa watoto tuwapeleke makanisani, na hatuendi kanisa moja tu, tunatembelea makanisa mengi hapa Mbeya. Kwa hiyo pia kama kuna mzazi mwingine anayetaka kumleta mtoto amlete. Malezi hapo kwa ajili ya dini na pia kiroho pamoja na kiakili.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana mlezi. Ni jambo la heri na tumefurahi kwa kweli kuweza kuwaona mkiwa mnaelekea katika eneo la tukio.
Asante sana.
Niseme asante. Hii ni